Lenye miti ya matunda jumla ya 124. Mapato yaliyopatikana na shamba hili mwaka 2018 ni shilingi 1,540,000. Mwaka 2019 1,780,000. Mwaka 2020 2,400,000. Mwaka 2021 tumepata jumla ya 3,900,000. Jumla ya mapato ya shamba hili ni 9,620,000. Katika shughuli zetu za kikundi tunapitia changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na upungufu wa mtaji wa kutosha kwa ajili ya ununuzi wa viuatilifu na mbolea kwa ajili ya kuhudumia mashamba ya parachichi, upungufu wa mizinga ya nyuki, baadhi ya watoro wa dawa kuweka taarifa zisizo sahihi kwenye vituo vya afya vya huduma, hivyo kuwa ngumu kuwafikia. Ombi letu, kutokana na ukubwa wa soko na uhitaji wa bidhaa tunazozalisha, ombi letu kwako Mheshimiwa Waziri ni kuongezewa mtaji wa kiasi cha shilingi milioni 10 ili kukuza na kuboresha kilimo cha parachichi, kuongeza mizinga ya nyuki na kuanzisha kilimo cha ufugaji wa samaki. Asante.
Njombe safi sana. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Awali ya yote, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kufika hapa na kukutana siku ya leo. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa hii taarifa muhimu sana ya kikundi wezeshi cha Jiuku Ramadhani. Jiuku oye! Vile vile nichukue nafasi hii kwanza kwa ubunifu. Kwa kweli maisha ni kujiongeza. Hapa mmefanya ubunifu wa maana sana, na sasa hivi zao hili la parachichi limekuwa ni zao la mfano. Parachichi zinahitajika ndani ya nchi na nje ya nchi. Njombe oye! Kwa hiyo eneo hili ambalo mmepata na kuwekeza katika zao hili la parachichi ni jambo la msingi sana, naomba mjipigie makofi. Na kama nilivyosema maeneo mengine, kwa kweli miti imekubali, parachichi zimekubali, na hizi ndio zile zile ambazo zinahitajika hadi nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo shamba hili ninachoomba kwanza liendelee kuwa ni shamba la mfano. Shamba la mfano kama nilivyosema maeneo mengine ambako nimepitia miradi hii, kwa kweli mmefanya la maana sana, lakini kama mlivyosema mna shamba la kikundi na mashamba mengine kila mtu kivyake vyake. Hapo vipi? Hapo safi. Hapo vipi? Hapo safi. Njombe oye! Jiuku Ramadhani oye! Kwa hiyo kama mnavyofahamu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati kusaidia vikundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kikundi kama hiki wezeshi cha Jiuku Ramadhani. Kwa nyinyi kwanza mmefanya la maana kuja pamoja, na wanasema umoja ni nguvu. Maana tukishakutana pamoja tunakuwa tuna wazo la kufanya kitu fulani, na tukishakuwa na wazo la kufanya kitu fulani ni rahisi sana kumwita mtaalamu aje atuelekeze, mtaalamu aje atuonyeshe ni namna gani tunafanya shughuli hizi. Kuna wataalamu wa kilimo, wataalamu wa masoko na kadhalika. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi wenu huu ambao mnao hapa, na niombe eneo hili likafanyike kuwa eneo la mfano. Jiuku oye! Hapo vipi?
Hapo sasa.
Yaani na soko hili la parachichi kadiri siku zinavyozidi kwenda, hili soko la parachichi linahitajika sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa hivi parachichi ndio habari ya mjini, na nyinyi kwa kweli kikundi cha Jiuku mmeupiga mwingi, makofi kwenu. Jiuku oye! Maana kuna watu wana vikundi lakini hawajafikia hatua hii. Nyinyi hapa mmefikia hatua nzuri, matunda tunayaona, parachichi zinaonekana, manake mnajituma na kufanya kazi kama hizi. Kwa hiyo sisi kutokea ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, na tumeongozana na mkurugenzi wetu hapa, kweli kabisa tunataka kwanza tuwapongeze kitendo cha kuja pamoja, kitendo cha kuwa na uongozi, lakini pia kitendo cha kuendelea kuwa na uwekezaji. Jiuku oye! Na mimi kwa kweli nimeongozana na viongozi mbalimbali kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, kutoka mkoani hadi kutoka wilayani. Na kuna kitu kimoja hapa mmezungumza kizuri sana.
Pamoja na maendeleo ya aina mbalimbali ambayo imefanya mafanikio, kila mwanachama ameweza kumiliki shamba lake la parachichi. Tumefanikiwa kuanza kilimo cha ufugaji wa nyuki. Hapa kwenye ufugaji wa nyuki, naomba nitumie nafasi hii kuomba mkae na mtaalamu wa nyuki awape maboresho ya habari ya ufugaji wa nyuki, si ndio? Kutoka ngazi ya mkoa, mtaalamu wetu wa nyuki anakuwa ni nani? Afisa nyuki mkoa, si ndio? Kwa hiyo tunaomba afisa nyuki mkoa, naomba aje akae nao. Unajua kadiri siku zinavyoenda, kila siku kuna maboresho. Zamani watu walikuwa wanatumia mizinga ile ya kizamani, wengine walikuwa wanatumia, lakini sasa hivi kuna maboresho. Aje akae nao awaonyeshe fursa zilizopo za masuala ya ufugaji wa nyuki. Na hapa wana mizinga kuanzia 12. Lakini pia wanasema wamefanikiwa pia swala zima la kukuza mitaji na kufanya mambo mbalimbali katika shamba hili na mashamba binafsi. Lakini pia kama mlivyosema, mmeweza pia kuwatembelea wazee na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo hawa wazee na watoto lazima tuwaambie kwamba sasa hivi kuna mradi pia wa TASAF. Mmewahi kusikia eh? Mnapoenda huko tuwaambie, je, wamejiandikisha katika masuala ya TASAF kama wana kidhi vigezo. Tunao mradi wa TASAF ambao pia unasaidia kaya ambazo zinazo mazingira magumu. Kwa hiyo tuone mnapotembelea, je, hivi TASAF mmejiandikisha? Pale kuna kitongoji muongezewe mtaji. Swala la mtaji nalo limeendelea kuwa zuri, lakini mnahitaji maboresho angalau mpate fedha za mtaji. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuomba halmashauri yetu ya inakuwa halmashauri ya mji, hii ni kata ya Ramadhani, si ndio?
Mji Njombe, Ramadhani.
Halmashauri ya mji tunaye mkurugenzi, kaimu mkurugenzi yuko hapa aweze kuwaunganisha na afisa maendeleo ya jamii, si tunaye?
Ndiyo.
Afisa maendeleo ya jamii yuko wapi? Ehe, naomba mje mkae uwaonyeshe fursa zilizopo kama mlivyoonyesha vile vikundi vingine, uwatengenezee ile proposal wanahitaji kuongezewa mtaji. Lakini uzuri wa hawa tayari wanalo shamba, tofauti na wale watu wanaoanza mwanzo, si ndio? Hawa hapa kikundi chao wezeshi cha Jiuku Ramadhani tayari wanalo mahali pa kuwekeza. Jiuku oye! Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwamba Bwana Nyuki atakuja wa wilaya, mtakaa naye. Afisa maendeleo ya jamii mkija mje wote wawili. Unajua kusave time, hawa wakulima saizi ni msimu wa kilimo, una maswala mengi sana. Kwa hiyo mkae muweze kuyajenga, tuone namna gani tunaweza kufanikisha. Lakini hili swala la mitaji pia niombe halmashauri ziendelee kusapoti vikundi kama hivi. Kwa hiyo tuone namna gani wakishaandika ile, mwasaidie kuandika, mwasaidie kuchapa, lakini pia waweze kuongezewa mtaji, maana wanajituma, wameweza kufikia hapa, lakini tuone namna gani tunaweza